Naapa kuwa nitalinda maliasili zetu kwa ajili ya kizazi hiki na vizazi vijavyo. Nitakuwa mtiifu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitatoa wala kupokea rushwa. Mungu nisaidie.
Wahitimu 297 wanahitimu hapa. Wei! Mko timamu eh? Mko tayari? Safi kabisa.
Oi! Molali molali. Molali molali. Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana hawa kama tulivyoona wamejifunza mambo ya msingi sana kama nilivyosema, ukakamavu, lakini pia wamejifunza sheria mbalimbali za nchi na za uhifadhi, lakini pia wamejifunza matumizi sahihi ya silaha kama tulivyoona, silaha za jadi mpaka silaha za kivita. Haya yote wamefundishwa kwa lengo moja tu la kulinda maliasili zetu na sio vinginevyo.
Kwenu makamishna wa uhifadhi wa taasisi zote za Jeshi la Uhifadhi, ni imani yangu kuwa askari waliohitimu mafunzo haya watatumika ipasavyo katika kuleta matokeo chanya ambayo ni chachu kwenye mapambano yetu dhidi ya tishio la ujangili na wanyamapori na rasilimali za misitu kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu zilizopo. Natambua kuwa kumekuwepo na baadhi ya askari wasio waadilifu wanaokiuka maadili na miiko ya kazi zao, ama kwa kujihusisha na upokeaji wa rushwa, kutumia nguvu kupita kiasi wakati wa ukamataji na kushirikiana na majangili katika kuhujumu maliasili za taifa. Hapa nitoe rai kwenu nyinyi mliohitimu leo na hao wengine waliopo kwenye vituo vyetu vya kazi kwamba askari yoyote atakayebainika kujihusisha kwa namna moja ama nyingine katika kutekeleza majukumu yake kinyume na sheria, kusaidiana na kutenda au kufanya uhalifu, hatua kali za kinidhamu zitachukuliwa dhidi yake. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Mwaka kesho ni mwaka wa uchaguzi mkuu. Kwa hiyo hatupaswi kwenye utendaji wetu wa kazi kuwa kikwazo kwa serikali. Naibu Katibu Mkuu, unda timu ya kufanya mapitio ya mahitaji ya uboreshaji wa kituo hiki, tujue mahitaji ya kifedha yanayotakiwa. Ndani ya wiki 2 tuwe tumeipata taarifa hiyo. Mafunzo haya ya awali yenye jumla ya wahitimu 296 wa Jeshi la Uhifadhi Wanyamapori na Misitu yamefungwa rasmi. Asante.